Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Odio.
Karibu.
Vipi bibie, mbona unalia?
Sio Mwaija kaingia sasa hivi hapa.
Mwaija amekuja humu ndani?
Kaja.
Ah, sasa kinakuuliza nini?
Aliponitukana.
Bi Sajida, kabla sijakuoa nilikwambia kwamba nina mke au sivyo?
Sawa, umeniambia.
Sasa bibi yule aliondoka baada ya kumpa taarifa kwamba anakuja kukuoa wewe, eh? Sasa itakuwa ndo amerejea, wasiusilie, yule mke mwenzio mama. Nimeeleweka vizuri eh?
Nimekuelewa, lakini
Ishi ni kwa upendo eh? Ndoa ya ukeweza sio uadui.
tatizo anadharau.
Hapana, labda kwa sababu amekukuta hajawahi kukuona eh? Silie bibi eh? Eh? Sawa eh? Tulia, tulia tuzungumze. Ameelekea wapi Bi Mwaija?
Kaelekea huko ndani.
Ah, ameelekea ndani huko. Huyo namuona anatoka.
Nasikia mnanitaja taja.
Lazima nikutaje, wewe ni mke wangu.
Ina maana mume wangu hujaona wanawake wote wanaenda kumwoa huyu rafiki yangu? Tena rafiki yangu wa damu. Kila kitu ninachomwambia, kila siri yangu naenda kumwambia, ukaona hapo hapo ndio panakufaa wewe. Kweli lakini
Kwani mimi nilikuwa najua kama wewe ni rafiki yako?
wewe ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui?
Lakini si mwanamke na halali wa kuoa au?
Ni heri ukawe mwanamke mwingine kuliko huyu.
Kwani hao wengine ni wakoje na huyu yupoje? Wote wanawake eti. Na mimi naangalia wapi ambapo naweza kuoa, ndo nimeoa.
Yaani katika wanawake ambao nitakuja sitokuja kuwaamini ni huyu. Sitomwamini abadan. Niache niongee.
Hebu nisikilizeni kwanza. Hebu nisikilizeni. Nitakupigeni bakora wote sasa hivi. Sina masahara ujue. Unanielewa mimi? Sasa nasema sikilize vizuri nikiongea Bi Mwaija. Ni kwamba mke wangu Bi Mwaija usiwe na jazba namna hiyo. Unanisikia vizuri? Ukiweza sio uadui. Ukiweza sio uadui. Si sisi wa kwanza kuoana wake wenza au mimi ni wa kwanza kuoa wake wenza. Tukiacha katika misingi ya dini, hata wazee zamani huko walikuwa na wake mpaka 30, 20, 10, mwenye uwezo anao wengi tu. Na dini pia ikaelekeza, enyi Waislamu, kama mnao uadilifu na uwezo upo, oeni wawili, watatu, wanne, ikishindikana mmoja. Kwa nini Mwenyezi Mungu hajasema tuanze na mmoja? Ameanza na wawili. Uhalali upo katika wawili, na si kwamba nyinyi ndio mwisho. Ile nataka mlijue kabisa. Naweza nikaongeza pia, Mungu akijalia kheri, pia nikaongeza mwingine. Eh? Sasa nasema mkae kwa amani. Fujo fujo mimi sitaki. Kugombana sitaki. Sote na nimetoka katika safari zangu na kuja hapa mashtaka. Bibi nimemkuta analia, sitaki habari hizi. Wote mwishi kwa amani. Bibi Sajida. Sajida, huyu ni dada yako.
Sawa.
Nimeeleweka vizuri eh?
Kama mlikuwa marafiki huko mtaani, sasa hivi huyu ni dada yako. Utakuwa ongee naye vizuri na uheshimie, ujue kwamba huyu ni dada. Bi Mwaija, huyu ni mdogo wako sasa. Mimi nazungumza unanyoosha mdomo, maana yake nini? Unajiulia mie? Unataka nikupige bakora eh? Sasa mbona unajiulia unisikilizi?
Sawa, ni mdogo wangu.
Muishi kwa amani. Kama mlikuwa marafiki huko, hapa sasa hivi mmeshakuwa ndugu. Nimeeleweka vizuri eh? Mkae kwa amani. Hapana kugombana. Eh? Hebu peaneni mikono kwanza. Peaneni mikono. Angalia uso wako kule bi Mwaija. Mbona unaniangusha bana eh? Wewe ndio bi mkubwa bwana. Hebu niangalie bibi. Niangalie, cheka kidogo tena je. Naona hapo si hali amani. Neno hakuna neno.
Nifagie asubuhi, nifagie mchana. Nizoea hapa hapa. Pita karibu. Karibu dada. Shikamoo. Marhaba, hujambo?
Mimi naitwa Rukia, ni mchumba wake na Ramadhani. Nakaa pale kwa mzee Zakaria. Aliniombea hifadhi pale nikae, alisema hawezi kuleta huku nyumbani. Nimefikia tu mpaka nimepata mimba. Ramadhani haitaki mimba.
Hutaki mimba?
Haitaki kabisa mama, yani haitaki. Ramadhani haitaki, yani haitaki hata kumuona. Hata akitoka hapo utamuona.
Basi nimuite ili naye nije nisikilize, umeelewa? Kwa sababu bora kumbe mwenyewe ni yupo, mimi nimuite. Rama! We Rama! Njoo.
Eh?
Njoo mara moja.
Kuna nini?
Kuna mgeni wako.
Hey! Wewe. Hai. Hapa kwetu umefuata nini?
Kumbe unamjua?
Ndio namjua, hata yeye pia ananifahamu.
Ha?
Wewe mwanamke, kilichokufanya fanya wewe uwe na kisaibusaibu cha kutoka huko ulipotoka na kufika kwetu ni nini?
Kwani unamtisha?
Simtishi, namweleza.
Ila
Wewe mwanamke, yaani umeona kunishambulia huko nje haitoshi. Sasa umeona mashambulizi yako uyafanye mpaka kwenye goli langu, si ndio manake?
Oh, Halima, mke wangu kipenzi jamani.
Abe mume wangu.
Unajua kiukweli hamna siku ulionipa raha kama leo.
Kwa nini mume wangu?
Unajua mke wangu, nilikuwa nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kila kukicha. Unajua Halima, nataka abadilike, eh? Mke wangu, yani kiukweli hakuna siku ambayo Ustazi Juma nimefurahi kama leo. Hey, haki ya Mungu mke wangu, leo aidha ningekuwa na pesa, unajua kitu ambacho ningekufanyia? Hey, ningekufanyia kitu kikubwa hicho mke wangu, huwezi kuamini.
Na kupendeza kwangu huku kote. Leo nimekuandalia chakula kizuri.
Nini? Ai, unanikumbusha ile?
Basi nisubiri.
Ah, safi.
Halima jamani.
Alima.
Kumbe Sofia nani?
Alima wewe, unajua huyo Sofia ni jina la mamangu mzazi.
Jamani.
Unajua mamangu toka fariki, basi jina lake limenikaa hapa, unaambiwa nini. Kwa hiyo yani nikitaka kukuita wewe naona namuita mama.
Jamani.
Jamani kweli mtu chake jamani. Alhamdulillah. Jamani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu bwana umbadilishe mke wangu. Yaani hivi navyokwenda naye ndio hivi hivi nataka. Nini wewe?
Wewe mume wangu ninavyokupenda.
Unanikumbusha pale yani Mwanzo mimi sitaki bwana. Alima.
Kaa chini basi, kaa chini mume wangu.
Kwa kweli. Halo.
Lama.
Mama, tulia kwanza. Umeona itoshi huko mitaani kote umefanya fanya, umenifanyia vitu vya ajabu ajabu, umeona unifuate mpaka nyumbani. Si ndio maana yake? Wewe mwanamke wewe. Unalolitafuta utalipata.
Lama. Inabidi ni mstaarabu. Sawa. Kaona niende kwa mamake Rama nikamuelezea hili tatizo. Sasa mbona nampokea?
Mama, wewe huyu binti umfahamu. Yaani haujui kabisa.
Wewe ndio unamjua. Ndio maana hapa wewe ndio unamjua.
Mama, sio kwamba nimemtia mimba. Huyu ni ushenzi ushenzi wake tu, ujinga ujinga wake. Wanawake wa siku hizi sio na mambo gani tu kichwani. Huyu ananitangazia mbovu kwa watu.
Kwamba
Na mimi nimeshika ujauzito wake.
Lama unaniita pumbavu. Umeshika ujauzito tena wewe?
Mimi nimeghafilika kutokana na maneno. Mimi amenishikia ujauzito.
Nakushikia.
Ndio.
Sasa ujauzito si umempa lakini mwanangu.
Wewe mwanamke. Yaani umetoka huko umekuja kumaliza na mama kwamba mimi na nini? Naomba useme ukweli, hii mimba ni ya nani?
Mimba ya kwako Ramadhani.
Wewe mwanamke wewe, unanijua. Nitakutumbua tumbua hii macho yako hiyo. Unione mimi nuksi. Sema ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Ya kwako.
Wewe.
Unamtisha nini? Mbona unamtisha?
Mama simtishi bali na mama ananiharibia.
Mbona unafanya hivi?
Ananiharibia huyu.
Kwani unamtisha na kuuliza?
Mama, unafahamu kabisa mimi malezi ulionipa. Siwezi kufanya upumbavu kama huu.
Labda nakujua kwa ndani mwanangu. Lakini siku umebadilika huko nje mimi natembea na wewe. Umebadilika siku hizi. Eh? Sasa ninachosema, binti nilichoamua. Kachukua vitu vyako vyote, mabegi sijui. Hata kama ni kabati la nguo litutuse lilete hapa. Umeelewa? Uje ukae hapa na mimi. Asije amemkataa. Huyu binti naye anakuja pale na leo namkataa sasa. Mimi sikuelewi.
Oh. Kwa unaona sawa, si ndio? Yaani umeamua kulirahisisha, si ndio manake? Tambua hivi mamangu. Endapo akifuata mizigo yao huko kwao, hakaileta hapa, basi jua na mimi natoa mizigo yangu na kwenda huko ni pasipojulikana.
Sawa.
Sawa?
Nenda.
Lakini kaa ukijua lingine, siwezi kutoka bila kumkata kichwa chake. Namfanya maiti huyu.
Kitu tena?
Mimi nimemaliza.
We. Lama. Lama uko ndani. Binti, unamsikia mwana sasa?
Ndio mama.
Na binti yule akisema kasema. Yaani akisema mama kasema.
Mama basi kuongea naye wewe ukakae naye.
Sio nimeongea naye hapa. Hajanielewa. Sio unamsikia? Na akisema kasema. Naomba tu uende. Naomba tu uende.
Sasa mimi mama nitaenda wapi sasa?
Mlipokuwa mnakutana kama huko huko. Sawa. Kamsubiri huko huko. Naomba tu uende bwana. Naomba uende. Niko kabisa nafagia yani hapa nafanya usafi mwenzio. Naomba tu uende. Ukikutana naye hapo tuongee naye tumalizane. Sawa? Naomba funga nalo geti basi mama. Lama ananiletea heka heka, Lama ananiletea heka heka humu ndani jamani, kila siku mara mimba, mara nini. Jamani, hapana kila mtu azae kwa kweli.
Unashtuka nini? Umekiona hichi kisu? Hichi kisu nimekushikia. Leo nataka niondoke kwetu na ndio maana umeniona nimevaa hivi. Sawa? Na naenda kwetu, naenda kumwambia babangu kwamba umenifukuza. Utajua mwenyewe umwambie kwa kosa gani. Ukija pale lako useme tofauti na ninachokwambia, umesikia? Nitakutufua tufua. Yaani mwenzako nina nisikilize Ustaz Juma.
Mambo gani sasa wewe?
Mwenzako nina roho mbaya kuliko unavyofikiria. Sishindi kukuua.
Hilo mimi nalijua.
Umenielewa?
Sasa acha masiara bwana.
Ah.
Oya. Una masiara bwana, eh? Halima. Mke wangu.
Umenielewa au nikujaribu?
Mambo gani? Mimi mamangu mwenyewe hakuwahi kunishikia kisu bwana.
Sasa mimi mama yako. Mimi mama yako. Mimi hata nikikuua sina hasara na wewe. Au nikuanze?
Ila serikali itakuhukumu shauri yako.
Ah.
Basi basi.
Umenielewa eh? Sasa ndio hivyo. Fanya kama nilivyokuambia. Ukija kwa babangu, mwambie bwana, mwanao nimemfukuza, kisa utakijua wewe mwenyewe. La sivyo, ukija kuongea tofauti pale, hichi kisu hichi kitakuwa labda tofauti na rangi nyingine, lakini kitakuwa hicho hicho kinaitwa kisu. Nitakutufua mpaka utumbo. Sikupendi, nimekuchoka.
Halima, sio mchezo.
Unaogopa nini?
Mimi mamangu mwenyewe mzazi hakuwahi kunishikia kisu. Mambo gani hayo?
Na ndio ukiona mwanamke kakushikia kisu, ujue huyu hata nyoka na afadhali. Sina mapenzi na wewe hata kidogo. Na nimechoka kukaa hapa, nataka niende kwetu. Eti chakula kizuri. Mimi nikupikia chakula kizuri kwa niliangalia sura lake. Sikupendi mwenzako mimi wewe. Unijui. Niangalie mimi ndo Halima. Hamna mwingine kama mimi.
Afu hata hivyo mimi sikutegemea kuwa ukoo wa Sheikh Habibi kuwa mtakuwa mafilauni kama hivyo. Mtoto una roho mbaya. Ufanani hata na roho ya baba yako. Baba yako kiukweli ni mja wa Mwenyezi Mungu. Eh? Baba yako hana roho ya namna hiyo, anasifiwa na watu kote huku mtaani. Wewe umelisi wapi?
Mume wangu Zakaria,
Na mke wangu.
kesho itabidi niamke mapema sana ili niende kwa mchungaji Joseph kwenda kumweleza kuhusu ndoa ya Halima na Daniel. Maanake si unajua Daniel anamaliza masomo yake mwaka huu, kwa hiyo itakuwa sio mbaya kuoa.
Halima atakubali kubadilisha dini kweli?
Kuhusu hilo mwanangu, mimi ninavyomjua yule ana tabu, kama mimi mama yake tu. Yaani akishampenda mtu basi kubadilisha dini kwake haina shaka. Anaangalia mapenzi, dini sio sana.
Kama sisi eh?
Umeona? Ndio inavyotakiwa.
Haya.
Takilalia amenikibinya, kwanza kulalamika umeniharibia simu yangu.
Basi sawa. Kesho unasema saa ngapi?
Mida saa 12 mimi nishatoka.
Basi muda huo wa saa 12 niamshe, tutaenda pamoja, ila mimi nitaenda kazini, wewe utafika huko.
Basi vizuri.
Sawa?
Haina shida. Haya.
Kanipikie basi chai.
Mke wangu, katika majambo ambayo tumesisitizwa sisi watu duniani ni ibada. Ibada ndio jambo kubwa na ndio jambo la msingi sana kwa mwanadamu. Huwezi kuwa binadamu mlio mwema pasipo kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema nimewaombeni nyinyi wanadamu na majini ila abuduna, kwa maana kufanya nini? Kumwabudu. Hili ndio neno. Unasikia vizuri mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu.
Umeelewa eh? Basi hilo ndio neno mke wangu. Kulikoni tena?
Baba, Ustazi Juma kaniacha baba. Kanitamkia kwa maneno talaka si mke wangu na watoto baba.
Sasa mwanangu, unachukuliza nini? Kama talaka umetamkiwa kwa mdomo tena tatu, hapo neno hamna tena. Mke tena hapo hamna hiyo talaka.
Lakini baba, mimi
Natamani niendelee kukaa pale. Sasa kwa nini kaniacha? Mimi mbona sijamkosea mimi?
Sasa unaendeleaje kukaa wakati kishakuacha? Hapo neno hakuna tena mwanangu, wewe umeshaachika, utakuwa tulie, unalia lia nini? Hapo neno hakuna tena.
Baba, mbaya zaidi kanifukuza. Kaniambia rudi kwa baba yako.
Mimi mwanangu, wewe taarifa mimi nazipata nje nje huko, habari jinsi gani wewe unavyoishi na mume wako. Auishi vizuri na mumeo. Na ndio maana leo hii kakutamkia hakuna mwanaume atakaa tu kumtamkia mke wako kwamba wewe si mke wangu. Ah. Ili neno mimi alikaa akilini, lazima kuna ulomsumbua huyu bwana ameamua kukuacha.
Baba, sio ukweli baba. Mimi mbona siwezi kukosea?
Mwanangu,
Baba, ukweli.
mke wangu. Mwanangu huyu kasoma madrasa.
Salamu alaykum.
Alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum. Unaye tumemkuta vipi?
Kaachwa dadako. Kapigwa talaka tatu za kinywa. Kwa maana neno hamna tena. Si ndio hivi ndivyo eh? Sasa wanangu niwapeleka madrasa. Mujue dunia lakini pia mujue akhira.
Kweli.
Si ndio neno ile? Sasa huyu mama kaachika na anajua huyu madrasa mimi nimempeleka na akasoma vizuri tu. Kwa nini asikae kwa mumewe mpaka aida ishe, anarudi leo hii hapa nyumbani? Sasa je, kama kuna kiumbe katika tumbo lake, nani mwenye kujua? Nimemwacha huyu mimba hana, hapo tunasema nini?
Wewe
Baba sasa kanifukuza, mimi ningebaki vipi baba? Mungu tena kanifukuza mimi Ustazi Juma. Kama mimi Mungu mpigia simu, mimi ningebaki vipi baba? Eh? Baba hujui mimi nilikuwa nakutana nayo, mimi nilikuwa navumilia tu kwa sababu sijataka nikutia aibu baba yangu.
baba, samahani. Sawa kabisa kweli baba, unajua baba kitu gani kwamba ulitupeleka madrasa tupate elimu. Sasa sijui dada yangu elimu hii anaitumia wapi, kwa sababu asojua elimu afanye hivi na unajua elimu inabidi rudi tu kwa mumeo kakae da.
Sasa nasema huyu arejee kwa mume wake.
Kweli kabisa.
Nimeeleka vizuri? Urejee kwa mume wako.
Sasa baba mimi kanifukuza.
Lakini mbona mnanisakama? Tungekaa tu tukaongea tukajua tunafanya nini. Sasa huyu anaongea, huyu anaongea, mtanichanganya.
Sasa mke wangu tunaongea nini na huyu mama ameshachika? Lengo huyu arejee kwa mumewe.
Baba mimi siendi kokote.
Arudi tu kwa mume wake.
Alafu Amada mimi hujasema kwa hofu na umesikia eh? Mimi hapa ndo ashanifika hapo unacheka, si ndio? Kwa unafurahia.
Wewe kaka yako yuko sahihi anachosema, nimeweka vizuri eh? Watakuwa kurejea kwa mume wako. Urejee kwa mume wako.
Mimi sirudi. Alafu Amada sipendi unifuate, umesikia?
Nini kufuatafuata mimi kufuatafuata, kiangalie kwanza kisura kilivyomkauka, urudi kwa mumeo huko.
Alafu wewe Amada, kwa taarifa yako hujui mimi na play part gani.
Nini?
Kwa hiyo koma kunifuatilia.
Ah, wewe.
Mwanamume mzima kwa kama mwanamke leo liangalie.
Mimi kama mwanamke na mke ndani na mwenzio.
Sijui sio riziki wewe.
Wewe umeachika leo nini?
No.
Wewe umeachika mwenzio mna mke ndani.
Usiyojua sana usikuagiza upo. Na hapa nimerudi nitawakomesha wewe na mke wako.
Nani mkomeshe wembamba huyo kama mwaga hilo kicheki kwanza. Yaani baba anavaa vijana za vijitu vyembamba ila ikia.
Jamani, hivi wewe umejiona? Wewe unaendelea nini?
Kwa sasa afadhali ya mimi hapa wewe mekanzu kidogo sawa ndio ndio ilivyokaa kama upachukua kwenye henga vile.
Yaani unapenda kunifuatilia kama mwanamke.
Sio kama sema mwanamke.
Ai, na kwa taarifa yako nimerudi nitawakomesha wewe na mwanamke wako.
Muangalie kwanza mipua kama mitundu ya chupi wewe.
Ongea yote lakini nitawachamba mpaka mtakoma.
Utajuta tu na wewe mguse ile nikubagulisha kupaga onyo mimi.
Na siondoki wewe, mimi sikuogopi kwa taarifa yako.
Na mwenyewe sikuogopi vile vile.
Babako mwenyewe ananijua shughuli yangu upo.
Misigi umeweka kama mtoto wako.
Imani natoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, Yote nifanyayo, nikuelekezayo,